Wa Swahili Times, karibu sana kwenye Smart Knowledge. Mimi naitwa Noreen, niko na Doreen na tuna furaha kabisa kwa sababu tunaungana na wewe kwa ajili ya kukupatia mambo mazuri kabisa ambayo tunajua kwamba kiukweli yana faida kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku.
Yes.
Na usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times.
Twitter.
Na kama unakumbuka vizuri, mara ya mwisho tulisema hapa hapa kwamba tukirudi tutakupatia mwendelezo wa kile ambacho tumekianzisha, na tulizungumzia vitu gani ama namna ya kuhandle hasira yako.
Yeah. Hasira. Yes. Namba saba inasema kwamba samehe. Acha kinyongo.
Kweli kabisa.
Watu wengi wanapokuwa na vinyongo lazima tu hasira itakuwa karibu yao, si ndio? Kwa sababu unapokutana na yule mtu ambaye alikukwazaga labda nyuma huko, ambaye hujamtoa kabisa moyoni, yani yupo una kinyongo naye, lazima tu utakuwa unapata na hasira kila ambapo utakuwa unamuona.
Ni kweli.
Na mwingine anapokuwa hata akizungumza naye, yani ameongea tu kidogo, yani hata hajakosea sana, maskini ya Mungu, yani lazima tu hata unajua bwana, yani kwa sababu tu yani yupo ana kinyongo naye.
Kwa sababu ana kinyongo naye.
Kwa hiyo hakikisha kwamba tunaondoa hivi vinyongo vyote, tunasamehe ili tuweze kuwa na amani ya moyo jamani. Mambo ya hasira hasira haya nayo bwana sio mambo mazuri.
Tuyache, sio mambo mazuri.
Kila ukikutana na mtu fulani yani unakumbuka tu ile tukio lake, kwa hiyo lazima tu hasira, lazima ufure, wanasema hivyo.
Unalipuka.
Kwa hiyo tusamehe, tuondoe vinyongo.
Yeah, kama alivyokushauri Doreen, samehe, ondoa vinyongo. Na hii sio tu kwa ajili ya faida yako nyingine, labda kama ya kuishi kwa amani tu peke yake, lakini pia faida ya afya yako.
Kabisa.
Afya yako tukimaanisha kupitia moyo wako pia, lakini kila kitu ambacho kinahusiana na afya yako, kwa sababu vinyongo sio vizuri na vinaua.
Kabisa, kabisa.
Namba nane tunakushauri usikilize muziki, kwa sababu muziki utakusaidia kushusha tempa yako.
Muziki. Yeah. Kabisa.
Na wataalamu wanasema kwamba unaposikiliza mziki, hata hasira ile, kujisikia vibaya kunakuwa kunashuka, unakuwa katika hali yako ya kawaida.
Inapoa.
Unajua mwingine pia anasema mimi napenda labda boxing au napenda movie au vitu gani.
Boxing. Yeah.
Sio mbaya kufanya vitu ambavyo unahisi kwamba unavipenda, ambao unahisi kwamba nikifanya kitu fulani basi kwa wakati huo basi itashusha hasira yako.
Kwa wakati huo.
Lakini pia na mziki ni vizuri zaidi, kwa sababu unajua watu wengi mziki tunaupenda. Na hata kama upendi labda mziki wa aina fulani, basi utapenda wa aina fulani.
Yeah. Fulani.
Kwa hiyo mziki unashauriwa pia kama ni sehemu nzuri sana ya kushusha hasira yako.
Yes. Yes. Namba 9 inasema kwamba fanya meditation. Jaribu kutafakari, jaribu kuchukua muda wa peke yako uweze kutafakari mambo mengi kuhusiana na wewe, jinsi gani utapata solution, na hasa kwa wale watu ambao yani hasira ni kama ndivyo walivyo, yani wako nayo hiyo.
Yeah.
Kuna wale watu ambao yani ndo hasira yao ndio hivyo hivyo, mtu hasira sana.
Watu wa hasira sana.
Kwa hiyo ukiwa unafanya hiyo meditation hiyo itakusaidia kuweza kujua namna gani ambao unaweza ukafanya, jinsi gani unaweza ukapata solution, lakini pia inaweza kutuliza akili yako, na unapokuwa unafanya mazoezi pia katika hilo hilo pia itakusaidia kuweza kutuliza moyo wako, uwe vizuri, uwe sawa, ili ile hali ya kuwa unalipuka lipuka ile iwe inashuka inashuka, mwisho wa siku unakaa vizuri kabisa.
Vitu gani vya kufanya? Uwe sawa.
Kwa hiyo fanya meditation pamoja na mazoezi pia ili uweze kuwa
Ni kweli kabisa. Vizuri. Na unashauriwa katika meditation hiyo inatusaidia kupata majibu ya yale mambo ambayo yamekuwa yakitusababishia hasira.
Yeah.
Sababu unaweza kuwa uko sehemu labda kuna vitu ambavyo vinakupa hasira sana. Kwa hiyo ukiwa unafikiria hivi, kwa nini kila siku mimi mpangaji mwenzangu kila siku tunagombana, mtu fulani kila siku ananisababishia hasira.
Niko.
Kwa hiyo ukiwa unafanya meditation inakupa majibu, okay, hapa solution ni kuhama, au hapa solution basi ni kufanya hivi na hivi.
Yeah. Unatafakari.
Unatafakari na inatusaidia pia.
Yeah.
Namba 10, elezea hasira yako kupitia maandishi.
Yeah.
Wengine tunakuwa na zile notebook zile tunaandika vitu vyetu. Kwa hiyo unapokuwa na hasira, unakabiliana na hasira, basi tafuta notebook au diaries, chochote, andika kuhusiana na hasira yako na how you want to respond.
Notebook or diary zako.
Kwa hiyo ukishafanya vile, yani andika kila kitu ambacho unaona kiko moyoni, andika, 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 andika.
Moyoni. Fulani amenifanyia hivi mimi kweli, yani nikimshika hii nini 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 nini, lakini sio kama sasa unaipeleka unaisend kwake.
Hapana.
Yaani machungu yako yote unayaweka kwenye ile barua, kwenye yale maandishi unayaandika vizuri kila kitu, kisha Kwa muda fulani unaweza ukaichana sasa, kwa sababu hapo tunaamini kwamba ile hasira itakuwa imekwenda. Mwingine anachoma, unapochoma inamaanisha kwamba ile hasira imeyeyuka, imeisha.
Yeah.
Wewe jaribu kufanya hivyo siku moja utaniambia.
Yeah, tumia ushauri wa Doreen alafu utatuambia imekuponya kwa kiasi gani. Na sisi tunaamini kwamba kupitia ushauri huo basi utakuwa sawa na hasira yako, utaweza kukabiliana nayo.
Yeah.
Kwa sababu hatutaki maafa yaweze kutokea, wengine wanauana, wengine sijui amefanyaje, mwingine anakosa kazi kwa sababu ya hasira zimepelekea kufikia huko. Hapana, kwa hiyo kupitia Smart Knowledge tunakuelekeza na tunaelekezana jinsi gani ya kuweza kufanya.
Yes.
Na hii ilikuwa ni mwendelezo wa kile ambacho tulikianza wakati uliopita. Tulikuwa tunazungumzia vitu gani au jinsi ya kukabiliana na hasira yako.
Ya kukabiliana na hasira.
Tunaamini kwamba kupitia hizi tips, kupitia haya mambo utaweza kujua vitu na njia za kufanya ili tu kuweza kukabiliana na hasira. Kila mtu ana hasira bwana.
Kabisa.
Yes, na asante sana kwa kutuangalia, kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mwisho.
Asante sana pia kwa cameraman anaitwa Michael Kilo.
Yep.
Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii yote tunatumia Swahili Times, Instagram, Facebook na Twitter.
Tila.
Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.